Hallelujah. Hey, hey, Baba, Baba, oh, yeah. Baba uheshimiwe sana, uyatendayo ni makuu sana. Baba uheshimiwe sana, uyatendayo ni makuu sana. Baba
Uheshimiwe sana, uyatendayo ni makuu sana. Baba uheshimiwe sana, uyatendayo ni makuu sana.
Oh, Baba uheshimiwe sana, uyatendayo ni makuu sana. Baba uheshimiwe sana, uyatendayo ni makuu sana. Baba
Baba uheshimiwe sana, uyatendayo ni makuu sana.
Hey, Baba
Baba uheshimiwe sana, uyatendayo ni makuu sana.
Baba
Baba uheshimiwe sana, uyatendayo ni makuu sana. Baba uheshimiwe sana, uyatendayo ni makuu sana.
Baba uheshimiwe sana, uyatendayo yashangaza Baba, nguvu zako za ajabu sana.
Wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Robert TV Tanzania, baada ya Bishop Robert Raphael wa Kanani Bible Church kuitikisa Tanzania na nchi jirani za Burundi na Kenya kwa Injili, sasa Bishop Robert anaelekea Marekani kuhubiri Injili huko nako. Kama unavyofahamu neno la Mungu linavyosema, vuka uje Makedonia utusaidie. Bishop naye anaenda huko Marekani na atakuwa na mikutano mbalimbali katika majimbo tofauti nchini Marekani. Hii ni kuanzia Jumamosi ya tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2019. Na kila kitu utakipata kupitia Robert TV Tanzania na hata kurasa zetu za Facebook Kanani Bible Church, ya Instagram utatupata vile vile, utapata habari zote hizi, na Twitter utapata habari zote hizi. Kumbuka Bishop Robert anawapenda nyote, na huu ndio ujumbe maalum kwenu.
Haya, kwenu watazamaji wa kipindi cha Mchungaji Robert. Anasema naye ni Mchungaji Robert, na hapa tuko Terminal 3 Dar es Salaam International Airport. Tunakwenda Marekani kwa ajili ya kazi ya kuipeleka Injili. Na neno la mwisho kwenu, muaminini Mungu, kila jambo linawezekana. Pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu. Bwana awabariki sana. Amen.